The next session ambayo haina uhusiano, lakini naamini itakusaidia pia ku add value jinsi ambavyo unajenga biashara yako. Nataka nizungumze na nyie kuhusiana na power of events, kwa sababu so far tumekuwa tuna events nyingi sana na tunataka ziwe effective, kwa sababu so far ziko very effective. Najua watu tuna sponsor, watu tunaalika, lakini nakumbuka kuna kipindi ambacho tulikuwa tuna events kama kuna managers wako hapa ama kama kuna team members mko hapa, Forever Business Owners ambao mko hapa, ambao mko kwenye biashara, I think miaka 20 2016, 2017, kipindi hicho ambao tulikuwa tunajazaga ule ukumbi wa Mwalimu Nyerere watu 1,000 na kitu. It was very, very, very powerful, and even the business kipindi hicho ilikuwa si mchezo hicho kipindi, but managers walikuwa wanatoka hata managers 10 kwa mwezi, you understand? It was really, really, really powerful. So nataka tuongee jinsi gani ambavyo tunaweza tukasaidiana, maradha sio kusaidiana, but kukumbushana jinsi gani ambapo tunaweza kukumbushana jinsi gani ambavyo tunaweza tukarudisha zile events powerful, tukaweza kupromote events vizuri, tukahakikisha kwamba namba ya watu ambao wana attend events zetu wanaongezeka and all that. So please tell me kama nina communicate na nyie. Tell me kama mnanisikia vizuri. Tell me kama I'm communicating. Am I communicating? Because sasa hivi tuko kwenye session nyingine jamani. Tunaomba video. Yes, this is recorded. So please naomba mtu aniambie kama mnanisikia.
Tunakusikia vizuri kabisa na tunaona.
Awesome.
Yep.
Awesome. So kwa majina naitwa Veronica Gervas Kundya kwa wale ambao mnifahamu, and I think I am the right person kuongea na nyie about events kwa sababu so far ninamshukuru Mungu kwamba nimekuwa nikifanya events nyingi sana, nyingi sana. Nimefanya events za online ambazo ni Zoom, ninafanya events ambazo ni physical, but for the past 2 years nimekuwa nikifanya a lot of Zoom events, lakini pia I believe ni kati ya watu ambao nikiwepo kwenye event naletaga ile amsha amsha, okay? Sijisifii, lakini naamini credit pia nijipatie kidogo, yeah? And nadhani it's something ambacho it's very good. And for the past 2 years pia nimeweza kuexpand kwenye nchi nyingine tofauti tofauti, na wakati natoka Tanzania naanza kuexpand business katika nchi nyingine tofauti, of course the only way ambayo ilinisaidia ama inanisaidia mpaka sasa hivi, ambako pia sasa hivi naanza kufanya physical events hapa nilipo, ni events ndio imenisaidia kuweza ku create the team and all that. So as I said, I believe I'm the right person to speak to you. So kama unaweza ukawa una notebook somewhere, kwa sababu nitakuwa naongea at different different ideas ambazo sio lazima zote uzifanyie kazi, lakini na pia sio zote ambazo mimi nazifanyia kazi, lakini maybe kuna kitu ambacho uta resonate nacho kitakusaidia kuweza kuwa effective kwenye upcoming events. So kwanza nianze kuambia kwa nini events ni muhimu. And let me tell you, events, tukizungumza events, kuna zile events ndogo ndogo, na events ndogo ndogo zinaanzia kwa mtu ambaye ameanza biashara. Hata product launch is an event, right? Group meeting yako wewe ni event, okay? Event now ziko za online pia, kuna event ambazo ni physical events, alafu kuna events zile kubwa ambazo inaweza zikawa ni team event ambayo team leader wako ana organize event kwa ajili ya timu. Inaweza ikawa ni event ambazo ni national events, kuna international events and all that. And at any time kama unafanya biashara ya mtandao, then event lazima iwe income generating activity kwa ajili yako. Okay? Kwa hiyo kama utakuwa una attend event for the sake ya kuattend, kama sio ya kwako, for the sake ya kuattend tu uliweze kujifunza, then it is really event ambayo inakusaidia tu kuweza kusharpen yani kusharpen kisu chako uweze kufanya biashara vizuri na kujifunza na kupata kama hii ambayo tulikuwa tunafanya leo. Labda kuna watu ambao wamealika wateja wao. Kwa mtu ambaye amealika mteja kwenye hii session ambayo alikuwa anaishare Richard, then obviously kwake ni income generating activity because maybe mteja wake ataenda kununua. So kwa events nyingi inabidi tuhakikishe kwamba kweli tunaalika, kwa sababu usipoalika na tuna attend tu hizi events zinakuwa hazitusaidii. Okay? So one of the reasons kwa nini events ni muhimu, kwanza inakusaidia ku make up for all the skills. Unajua katika biashara ya mtandao ama biashara yetu ya Forever Living, unahitaji, tunasema kama umeshasikia, tunahitaji kutumia a lot of tools kwenye kufanya biashara. Okay, kwamba wewe kama wewe ndio unaweza kuwa unajua, lakini hakikisha unatumia tools, hakikisha wakati unajenga biashara yako una vitabu, labda unatumia website ambazo Forever inazo, inatumia apps ambazo zipo, unatumia uplines wako, you understand, ili uweze kufanya biashara yako, especially kwa watu ambao mmeanza biashara.
Okay? Lakini wakati unaanza biashara pia, one thing ambacho unakuwa unacho ni mzuka, lakini kitu ambacho hauna ndio unatakiwa kukijenga ni elimu ya biashara. You understand? Now event inakusaidia not only kupata elimu ya biashara, lakini inakusaidia kujenga biashara kirahisi na kiharaka kwa kutumia elimu ya watu wengine ambayo wanayo. Kwa sababu ukialika mtu kwenye mkutano, ukialika mtu kwenye event, inamaanisha sio wewe ambao una present pale, for example. Hata kama utakuwa part ya watu ambao watapanda stage, lakini ile event kunakuwa kuna multiple speakers ambao wewe umemwalika tu mtu kufika pale, anasikia watu wengine, anapata nondo za watu wengine. Hata kama umeanza biashara leo, una uwezo wa kusponsor mtu kwa kutumia event. Kwa that is one. That is one. Second thing, inakusaidia ama inasaidia pia hata prospect wako kuweza kujenga belief kwenye biashara na kujenga belief kwenye kampuni. Hicho ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu anaona stories za watu wengine. Kama ndio umemwalika mtu wako, then sio anakujua tu ametoka mtaa mmoja, lakini anaona kumbe okay, kuna watu wengine ambao wako hivyo, wanaonekana hivyo, najua watu wengi wakija kwenye events za Forever wanasema nyinyi watu mnapendeza sana. That already inamaanisha inampatia mtu a certain impact kwenye mindset yake, na inakuwa rahisi kuweza kuanza biashara na wewe. Also event inasaidia kwa kubuild team spirit. To be honest, events ambazo nimekuwa nikizifanya ndio zimenisaidia kuweza kujenga. Unajua team spirit ni kitu cha muhimu sana kwenye biashara yetu. Unataka kujenga timu ambayo watu wanamzuka at any time. Unataka kujenga timu ambayo watu wana respond kukile to incentive, watu wana respond kwenye kufanya biashara. And I think event inachangia sana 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 sana. And so team spirit sio tu unajenga team, lakini una uwezo wa kujenga a big successful team kwa kutumia events. You understand? Kwa sababu ya spirit ambayo watu wanakuwa nayo. And hii ni statistics inaonyesha watu wana attend event kwanza wana grow kibiashara kirahisi zaidi, sio kirahisi per se, but inakuwa kirahisi, yes, and kiharaka. Okay, now with time these people wana uwezo wa kutengeneza even 10 times ya watu ambao attend events. Okay, lakini pia ni rahisi sana kuweza kuretain watu wako ama timu yako kama timu yako na wewe mna attend events. Kwa nini timu yako na wewe inamaanisha wewe kama kiongozi you're not attending events, then obviously usitegemee timu yako ika attend, and so utashangaa unaingiza watu, watu wanaingia kwenye biashara yako, lakini watu hawaendelei na biashara kwa sababu wewe kama wewe hautoshi kwenye kuwapatia ama kuwapatia mzuka timu yako. You understand? And so kwa watu for example ambao wanatoka mikoani, fanye hiyo kama ni investment. Hata kwa watu walioko Dar, kuna wengine mtu anakuambia bwana mimi siji event kwa sababu tunalipa 10,000 au kwa sababu tunalipa 15,000. I tell you, nakumbuka kuna kipindi tulikuwa tunaendaga UK as managers, watu wanajilipia milioni 3, milioni 4, milioni 5 kwa ajili ya kuattend mkutano in the UK. Umeona? And no wonder kuna so many people ambao wamefanikiwa kwenye biashara, especially ambao tulikuwa kwenye biashara those times. And so tuna uwezo mkubwa sana wa kuweza kukua kama tukiamua kweli kuweza kuinvest kwenye biashara, okay, kwenye events and all that. And again, another thing ambacho nadhani ni cha muhimu sana ambacho mi personally make experience na kwamba una uwezo wa kujenga global business. Mi juzi, I think miezi miwili iliyopita, kiongozi wetu Enos alikuwa ameenda Burundi. And nilitumia ule mkutano nikasema nataka ni invite, na kweli nili invite. I think walienda watu, nilialika watu lakini walienda watu wawili tu, au ni watu wa social media. Katika hao wawili mtu mmoja alijoin business na sasa hivi so far na watu watatu kwenye biashara. Maybe she is here, yuko hapa, anaitwa Nana, okay? And hiyo ni sijai kufika Burundi, okay? Nimetumia event ambayo kiongozi wangu ameenda, nikaalika, na sasa hivi nimeanza kujenga biashara Burundi. Leo jana nimekutana na mtu ambaye yuko hapa South Africa na tunaanza kujenga naye biashara Mozambique. Hiyo nitatumia events kwenye kujenga biashara. Kwa hiyo una uwezo wa kuwa na global business kwa kutumia events na transformation zote. Tukiwa na uwezo wa kuuliza hapa kila manager, niambie ile commitment ya kusema I am building the business seriously uliipata wapi? Most of the leaders watakwambia ni from events. So guys, let's not take this lightly. Kwa kama wewe ni FBO, make a commitment kuhakikisha kwamba unaenda kwenye events, but not only unaenda kwenye events, hakikisha pia unakuwa push. Unajua saa ingine wanasema mimi sitaki kuwa push watu kujoin business and all that, which is probably fine. Utafanya one to ones na vitu kama hivyo, uta follow up mara kwanza mara ya pili, lakini katika kama kuna kitu ambacho ni cha muhimu cha kupush watu kufanya na kuattend, kama ni prospect wako, kama ni timu yako, push them tuhakikisha kwamba wana attend events. Now, nataka ni share tu quickly some few tips ambazo zitasaidia ku make an event ambayo utaiorganize, okay? Ama event ambayo unataka kuattend ambayo imekuwa organized say na Forever Tanzania, Forever Burundi, kama mko Burundi hapa, Iweze kuwa success na uweze kupata kweli matokeo. Mi najuaga nikiamua kusema ise nataka ni invite. Nakumbuka kuna event moja ya wanawake ilifanyika pale Millennium Tower. Zile event nilisema ninaikomalia. Jamani, huwezi amini. Nilialika wanawake wengi, lakini wanawake 33 waliattend huo mkutano ambao niliwaalika mimi personally. Guys, meaning, can you imagine the vibe ambao walipata kutoka hapo? You understand? And so I can tell you, kama mtu ukiamua kukomaa inawezekana. And so cha kwanza kabisa, ukisikia an event, first and foremost, wewe kama kiongozi, nikisema kiongozi simaanishi manager, namaanisha wewe kama kwa sababu inabidi ujiongoze mwenyewe, hata kama uko kwenye biashara ni wewe mwenyewe. Tumesema kwamba event itakusaidia kwenye kujenga team. Inamaanisha amua kusema, unajua nini, ngoja nikomae na hii event. Okay? Ngoja nikomae na hii event. Kwa kama sasa hivi tuko na Success Day ambayo inakuja kila mwezi, wakati tuna master classes ambazo zipo. Master classes zetu zinakuwaga na watu 400 ambao kiukweli sio wachache. Saa ingine watu 300, maybe wanafika 500, sio wachache, right? Lakini ukiangalia pia the number ya distributors ambao tuko pale, ukicompare na namba ya wageni ambao wako pale, maybe distributors ni wengi kwa sababu pia tuko wengi. You understand? Ndio maana nasema sasa hivi high time ya kuhakikisha kwamba events zetu tunakomaa na kuhakikisha at least zinafika zina double that number, because uwezo tunao. Sasa for that to happen inamaanisha sisi kama sisi ni kuendelea kusema na attend, lakini wewe kama kiongozi, hebu ikija the next event for example, try to prove me right, okay? Kwamba nataka nikomae, nina make a commitment kuhakikisha kwamba ninakomaa, ninaalika, and then set a number ya watu ambao nataka kuwaalika. You understand? Najua kabisa, of course, just like the business, kualika watu kwenye event, it's a numbers game. Kwa hiyo kama ukisema nataka watu 10 waje, inamaanisha lazima ualike zaidi ya watu 100. You understand? Kwa hiyo kutakuwa kuna njia tofauti tofauti ambazo utazitumia kuweza kuwafikia watu 100 ama zaidi. And so nitaendelea kushare na nyie hapo. Lakini set a number of goals, alafu write a list ya watu ambao unataka kualika. Nadhani kitu karibia kila event, tukiwa tuna event, kiongozi wetu Enos huwaga anatukumbushaga, anairekodi video na vitu kama hivi. But I think it's something ambacho ni cha muhimu sana. Alafu kingine ambacho nadhani kinasaidia ni kuwa na campaigns. Na tunafanyaga pia, lakini unaweza ukaanza kufanya pia za kwako mwenyewe. Campaigns kama video campaigns. Labda kuna Success Day ambayo inakuja. Tusisubiriana kusema paka Enos aseme kuna event mtu aanze kupromote. Ama usikie labda ana organize, mara nyingi unakuta labda ni Wilbert aseme mtu fanya. Wewe kama wewe, hebu anza kujua kwamba ili niweze kuwa na watu wengi, mimi kama mimi basi usisubirie mpaka event, labda video imekuwa recorded na Vero ama video imekuwa recorded ndio niitumie hiyo. Wewe kama wewe pia kuwa na your own video. You understand? Alafu also pia kuwa na hizi tunasema prior activities. Prior activities ni kama maybe one to ones. Okay? Send a lot more videos. Kuwa na activities nyingi za kibiashara ambazo zitakusaidia kuwa umewa expose watu wengi zaidi kabla ya event, ili kusudi mtu anavyokuja pale kwenye event awe ni mtu ambaye tayari ameshapata information about Forever, for example, okay? At least an idea, okay? Some of them watakuwa hawana kabisa, which is good, lakini kuwa na wengine ambao wana idea, ili kusudi wakija pale inakuwa tu ni more of closing. Okay, more of like anamsikia kiongozi wako, anasikia viongozi wengine kwenye biashara in such a way akitoka kwenye event pale anakuja ana join right away. You understand? So and that's another tip. Lakini kuwa na small gift and incentive, especially kama wewe ni, kama for example kama wewe ni team leader, ukaamua kusema mimi labda hii Success Day nataka nihakikishe kwamba nina watu 50 kwenye timu yangu. Okay, so one is unaweza uka create an incentive. Mtu ambaye ataalika watu wengi zaidi labda atapata zawadi fulani. Maybe mtu ambaye ataalika watu wengi zaidi nitamlipia kadi yake mwenyewe. It doesn't have to be something expensive. So small gifts and incentive, I think, is something ambacho kinaweza kusaidia sana, ama obviously kimeprove kwamba kinasaidia sana. Alafu kingine ambacho I've been doing ni make sure that una make it easier for your team to invite. Wasaidie timu yako urahisi kwenye kuinvite. And very easy thing cha kufanya ni kuhakikisha kwamba una create scripts, unatengeneza scripts za kualika.
Okay, una create, unatengeneza script za kualika. Na hii sio lazima iwe big event. Hii ni hata kama business presentation tu za kawaida ambazo unazifanya kila siku. Unavotoa poster, then isiwe tu na ile kama ni Zoom for example, isiwe tu na ile ID na nini na nini na heading pale. Kwenye heading pale hebu andika vimaneno kadhaa ambavyo mtu hata kama ameanza biashara basi inamsaidia kuweza kuichukua ile message kama ilivyo, na akifikisha kwa prospect wake, prospect hahitaji kujieleza zaidi ama kujieleza sana. So hiyo inasaidia sana kwenye kuhakikisha kwamba tuna maximize na kupata matokeo mazuri kwenye kualika na kwenye kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna events ambayo ni successful. And let's not just announce. Unajua saa ingine kwenye groups huku unaweza ukapost labda una event next week and then ukapost tu mara ya kwanza and then ukapotezea. Baada ya hapo, baada ya siku mbili, siku tatu, then ukapost mara ya pili. That is announcing. Lakini kama unasema hii event, hata kama ni Zoom yako wewe kama wewe ambao unataka watu wako waweze kualika, hakikisha unaiongea mara nyingi. Hakikisha hata kama ni kutuma kwa siku mara mbili, tuma kwa siku mara mbili. Tengeneza voice note kwa ajili yake, create videos kwa ajili yake, you understand? Ili kusudi every time mtu anaingia kwenye group pale anaiona. Every time unamkumbusha mtu kama you know, unatoa ideas on how watu wanaweza waka invite na vitu kama hivyo. So let's not just announce, tuhakikishe kwamba tuna promote. Now, of course, all the top earners, guys, in network marketing, they are very good promoters. Either wa event promoters, wa product launches, promoters wa product mpya zilizotoka. Yani we need to learn to promote vitu. Yani inabidi tujifunze kuwekea nguvu na energy kwenye kuhakikisha kwamba tuna make noise about kitu fulani. You understand? And then one other thing I think ni kupromote the speakers. Kingine, kwa kama ni event ambayo unajua kuna speakers, and njia rahisi sasa, sababu huwezi ukawa una kila siku unatuma, kama ni event ambayo inatakiwa promoted wiki moja, mwezi mmoja, hauwezi kuwa unatuma video ile ile kila siku. Inabidi uwe na different ways ambazo utakuwa unazitumia kwenye kuuza event. One of the ways ni kupromote the speakers. Kwa hiyo kama unajua labda kuna kiongozi wako ambaye ataongea kwenye hiyo event, then muuze yule speaker. Sio lazima useme oh, amefanikiwa 1 2 3, but yule speaker atamsaidiaje prospect wako kuweza kubadilisha maisha yake. Maybe huyu ni one of the young ladies ama young men kwenye biashara ambaye ameweza, yes, amefanikiwa yeye kama yeye, lakini pia ameweza kusaidia vijana wengine wengi sana ambao sasa hivi wanatafuta ajira. Something small as that, a statement like that inaweza kumsababisha mtu ambaye anatafuta ajira kujiuliza, hebu ngoja niende nikasikilize. You understand? So it doesn't have to be like unamuuza sijui ana gari, sijui ana nyumba. It's not things like those, because vitu kama hivyo vinawa turn off watu. You understand? Ama zinawakimbiza watu. Lakini ni vitu ambavyo ama rather more of ametengeneza, ame create an impact gani kwenye maisha ya watu ambao unahisi story ambayo utashare yule speaker ita relate na story ya prospect wako. You understand? And njia nyingine ambayo itakusaidia pia kuweza kuinvite watu wengi ni kwa kutumia voice notes. Unajua ukisema nataka ni invite watu 100, kuna siku nakumbuka nilikaa chini I think unajua afu baya pia, for example kama ni WhatsApp unaweza ukaforward vitu kwa watu watano tu at a time. You understand? Na ukisema nataka nipige simu, nataka ni invite watu 100, huwezi kupiga simu 100. It's almost impossible, right? Lakini cha kitu ambacho mimi nimekuwa nikiinsist watu wengi sana, I do have got my personal story ambayo nimeitengeneza. Ninge insist kama uko hapo unanisikiliza, kuwa na story yako wewe. Either kwenye voice note, voice note ni rahisi zaidi, lakini kuwa nayo kwenye video as well. Lakini kama una invite kwa ajili ya a particular event, then tell your story na relate jinsi ambavyo wewe umekuwa impacted na hii biashara, maybe kwa kuattend event fulani labda. Lakini ukiwa na voice notes inakuwa ni rahisi kukaa chini na kusema hebu ngoja nitumie lisali moja, alafu ukaandika tu hello, ukamtumia mtu mmoja, ukatengeneza na voice note ukamtumia mtu mmoja, alafu ukaichukua ile hello na voice note ukaforward kwa watu wengine hata 500 katika simu yako. Kwa hiyo wale ambao wanajibu sasa ndio ambao unaweza ukasema ngoja nianze kuwapigia simu. And that way utakuwa ume maximize kwenye kuhakikisha kwamba umeinvite, at least umeinvite watu wengi iwezekanavyo. You understand? Nikisema event promotion story, Ni kama hiyo, like maybe unajua mtu ambaye alikuwa impacted kuna na event iliyopita labda, ama ni wewe mwenyewe umekuwa impacted na event iliyopita, and so una create a voice note like, "Hey, mimi nafanya biashara, niko very excited na biashara ambayo ninaifanya, na naamini wewe ni mtu ambaye uko very open minded, ni mtu ambaye una malengo, na mimi nilikuwa impacted na hii business, especially baada ya kuattend event ambayo inafanania na event ambayo nataka ni kuinvite sasa hivi. Speakers ambao walikuwepo pale ni watu ambao wamefanikiwa, ni watu ambao walinihamasisha, watu ambao walikuwepo pale ni watu ambao wako positive, and so na kuinvite kwenye event ambayo inakuja kwa sababu naamini kama nilivyosema una malengo. Kwa hiyo naamini event itakusaidia kuweza kutimiza, something like that. I think that is so voice note is one way ya kuweza kuinvite watu wengi iwezekanavyo. But of course, talk about the event muda wote, like every one to one ambao unaifanya, watu ambao unakutana nao, kama ni non managers wako, kama ni timu yako, hata kama ni mtu mmoja, watu wawili, lakini ongea about that event as many times as possible. Kama ni kwenye social media, weka kwenye, maybe unaweza usiwe una post all the time, lakini baada ya kupost ile poster, basi hakikisha kwamba kwenye Insta stories zako maybe every single day unakuwa una post, so that uweze kupata watu wengi ambao wanaangalia, wanapata ama wanaiona hiyo invitation yako. Make a commitment and buy tickets. Kuna siku nilimwambia one of the leaders, nikamwambia, nunua kadi ili uanze kuuza. Akaniambia, "Vero, mimi I cannot kwa sababu nimeshafanya hivyo events zilizopita na ilinibidi nibakiwe na cards." You see, one is aliweka commitment before and then it did not work. Lakini the reason why haikuwork is because alikuwa na card and then akapromote and then hakupromote, aka announce. So that is why alibakiwa na cards. So maybe na wewe mwenyewe at this time nikwambie, nunua tickets kwa ajili ya Success Day, nunua tickets zako 10. Unaweza ukaanza kuwaza, mbona nilishai kununuaga tickets and then watu hawakuja. Lakini I'll say ulicommit into kununua the tickets, lakini haukucommit into kuuza the event. Ulinunua tickets, yes, that is a good commitment, lakini kucommit into kuuza events. So ndio maana nikasema if the events ambazo zinakuja, try to do that once again, lakini this time ukinunua tickets, that is good commitment, lakini pia committing to kupromote, ongea about it, do all these things ambavyo nimekukumbusha sasa hivi kuifanya, alafu uone kama hizo tickets hazitaisha. Because at the end of the day, wewe kama wewe na kuna watu ambao unajua event inakuja and then mtu ananunua event, ananunua kadi, yeye kama yeye ananunua kadi on the last day. So no wonder yule mtu atakuja pale kwenye event bila kuwa na mtu, kwa sababu kwanza kuwa na ile commitment yake yeye kama yeye. So kama una event ambayo ina Jumamosi, kwa nini ununue kadi Ijumaa? Buy your cards. In fact, usinunue moja, nunua tano, and then jipatie commitment ya kusema, unajua nini, nataka niuze hizi kadi tano ndani ya siku 2. Ongea about your event, fanya kila one to one, all this ambavyo nimekuwa nikishare, and trust me, with that number ambayo umejiwekea kwamba nataka niwe na watu 10 ambao wamenunua kadi za event, trust me, you're gonna make it happen. So let's get committed into kuhakikisha kwamba kweli tunaleta watu kwenye hizi events zetu, tusije sisi wenyewe, kwa sababu tunapokuja sisi wenyewe tunakuwa hatukui. Imagine umekaa pale kuanzia asubuhi kwenye masterclass mpaka jioni kwenye masterclass, uko mwenyewe tu. Hiyo ni siku nzima, na vitu ambavyo tunazungumza, unajua tunakumbushana, kwa sababu hamna kitu ambacho kitakuja ambacho ni kipya. Imagine wewe kila mwezi unakumbushwa the same thing and then every month unakuja the same way. It doesn't work like that. It doesn't work like that. Another idea, especially kwa team leaders, kama una timu yako watu wawili, watu watatu, okay, mnajiwekea commitment, yes, ya kununua hizo kadi, lakini pia fanya kurecognize watu ambao wamenunua kadi. Kwa kama tuko kwenye groups za WhatsApp, kuwa unajua nani ambaye amenunua kadi today and then mrecognize, hongera so and so kwa kununua kadi yako, hongera so and so kwa kuuza kadi. Hiyo inawasaidia na kuwakumbusha watu wengine wote kuweza kufanya the same. Okay, put some urgency. I remember there's one of the events ambao tulifanya, and ilikuwa ni event ya ngozi nadhani, and then tukawaambia watu, I think watu 10 wa kwanza ama wanawake 10 wa kwanza wanaokuja watapata free facials. Kwanza watu waliwahi. Second, watu wengi walinunua cards kwa sababu walikuwa wanajua wanaenda kupata free facials. You understand? And also unaweza kama nilivyosema, unaweza ukatoa ile incentive ya unakumbuka niliongea about incentives. Unaweza ukasema watu wa kwanza 10 ambao watanunua kadi nitawapatia kitu fulani, ili kusudi upate pia watu kwenye timu yako ambao watanunua kadi mapema kwa ajili yao wao wenyewe, ili kusudi waanze kuinvite mapema zaidi.
Mara nyingi unakuta tunashtukaga kwenye events siku 3 kabla event kufika. Lakini I think tungekuwa tuna uwezo wa kuanza kuinvite na kuweka na kupromote events mapema iwezekanavyo, I'm sure namba ya watu wanaoattend events, especially prospects, ingekuwa kubwa zaidi. Alafu kama uko na leaders kwenye timu yako, for example wewe ni manager na managers wengine, ama kama wewe ni supervisor, una watu wako ambao unajua wanafanyaga force, wale watu ambao unajua wako committed kwenye biashara, then chagua some of those leaders and uwe mjiwekee challenge, labda bwana Richard, naomba tuhakikishe kwamba event hii tunauza, kila mtu anauza kadi 10. Blandina akisha, of course Blandina atakuwa anawaambia downlines wake, akisha tuna invite maybe watu kadhaa. So I think that also inasaidia kwenye kumaximize idadi ya namba ya watu kwenye timu yako ambao wata attend event. Kitu kingine ambacho it works amazingly, amazingly ni kuwa na theme ya event. All the events, hata hapo Dar, all the events ambazo zilikuwa zina theme ya event, kama uko hapa na umesha attend events kama hizo utaniambia the impact ya theme uwaga ni kubwa sana. Ukasema nakumbuka kuna event ambayo nili invite, hiyo event sitakaa nisahau, nili invite 33 women. Ilikuwa ni event ambayo ilikuwa ni theme ilikuwa ni kitenge sijui. I don't remember how exciting that was, lakini theme always brings up, brings up, bring. Kama sasa hivi na organize masterclass yangu mwenyewe hapa South Africa. Itakuwa ni very first masterclass baada ya kutoka lockdown and all that. And kuifanya iwe na mzuka, nikaweka tu theme very, very, very simple. Black, red and white. Yani hiyo huwezi amini. Yani watu wanaitafutia nguo, yani watu wanaizungumzia. A small thing as that, a small detail as that. Well, theme inaweza ikawa kama juzi mliona event aliorganize kiongozi wetu Wilbert ya vijana wa African youth or something. Theme inaweza ikawa something like that as well. But so every time unapokuwa una organize kama ni event yako wewe mwenyewe, tafuta njia ambayo unaweza ukaiweka theme of the event. Do contact marketing together. Sio huko tuna business presentation every after 2 weeks. Okay, one way ya kuweza kupata watu ni kutoka kama team, tunagawa kadi pamoja. Hiyo inasaidia kuleta ile excitement, mnapiga picha pamoja, mna kushare kwenye group kwamba ise tuna invite. Hiyo inasaidia watu wengine pia ambao wako kwenye team waweze kuamka na kujua kwamba hii event ambayo tunaifanya sasa hivi is a very serious event. So kama una timu yako pia mnaweza mkawa mna kadi, mnasema baba hii Jumatano mtu tuende tukauze kadi sehemu fulani, tuenzetu mall labda Mlimani City. Okay, mnaenda kuongea na wanawake about that event, mnaenda kuongea na vijana about that event. Hiyo inasaidia pia kuweza kuleta excitement na pia kuleta matokeo mazuri zaidi. Lakini all in all, generally katika maisha yako ya kujenga biashara, I think unajua event kama event haianzii tu pale pale. I think also inaanzia pia na wewe kama wewe. For example, kama ni social media, wewe ni mtu aina gani? Kama unaendaga sijui unakutana na watu tofauti tofauti, wewe ni mtu aina gani? Mtu ambaye uko quiet all the time. Mimi I believe kwamba wewe kama wewe ukiwa una emit an amazing energy, hata siku ukimwalika mtu kwenye event yako atasema nataka nije, nataka nije. So let's make sure that you are having so much energy kwenye kila kitu ambacho tunafanya. Kama unataka kupromote event on social media, usipost. Watu wengi tunapost tu post and then tunaachia hapo. Mimi nikipost tu post naachia hapo, then maybe well, I do that as well. You understand? Like, but kama it's a big event, I know that it doesn't work. It doesn't really work. Kuposti tu poster pale ikawepo tu pale, it doesn't really work. You know? Lakini kama ni event kubwa, then tufanye live sessions, create short stories, videos. Na hizi mi napenda zikiwa success stories, especially zile ambazo ni beyond wewe. Najua kama ni page yako wewe ya social media, with my page, if you follow me utajua kwamba huwaga na postigi stories za watu wengi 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 tofauti tofauti sana, kwa sababu unaweza ukawa na story yako wewe mwenyewe lakini ikawa nzuri, very good, lakini kumbuka huwezi kuishare story yako every single day, itaonekana kama vile unajionyesha. Uongo. You cannot talk about yourself every day. Lakini kama ukiwa na stories nyingi tofauti tofauti za watu tofauti tofauti, then watu wanajua okay, apart from you uliofanikiwa, umeweza kutimiza moja mbili tatu, kuna watu wengine ambao unafanya nao kazi ambao na wenyewe wameweza kutimiza. Na inawezekana story yako isimuinspire mtu mwingine, like story yako isimuinspire mtu, lakini yule yule mtu akawa inspired na story ya mtu mwingine.
Okay, so kama tunatumia social media then kwenye kupromote event ama kujenga biashara tu generally, then naomba tujiposti sisi kama sisi, ndio, lakini jaribu kuanzia now onwards, jaribu kuongeza stories za watu wengine, zitakusaidia sana kwenye kuongeza the effectiveness ya social media kwenye biashara yako. So siku hata siku una promote event kwenye social media, people will want to come because wanajua kwamba sio wewe tu, wanajua kuna watu wengine wengi ambao wameweza kubadilisha maisha yao kupitia biashara ama event ambayo unaenda kuipromote. You understand? Lakini short videos, I know they work kuliko ambapo utaposti tu poster. Na hata kama ni short videos, basi isiwe tu all, actually again when it comes to videos, isiwe videos za watu. For example, labda tuna promote event ya wanawake, then kwa kuna video ambayo imepostiwa pale, usichukue tu ile moja then ukaiposti, create za kwako wewe mwenyewe pia. Okay? So I don't know if I'm communicating, guys. I don't know if I'm communicating. I don't know kama ninawakumbusha kumbusha baadhi ya vitu. Now for the organizers, kama ni wewe ama kama ni event ambayo tunaiorganize wote, hii nimesema tu niirushie hapa. One is I think inabidi to plan early. Tuhakikishe kwamba kama una event yako unataka kuifanya, kisha unatoa kadi yako mapema. I know unajua good thing about Forever Living ni kwamba tuna numbers tofauti na mtu ambaye hana numbers ambazo sisi tunazo. Yani sisi tayari tuko, yani kwamba kama una timu ya watu wako watu watano, ukipromote, ukiwa na event na maisha tayari una watu wengine watano ambao wananyewe wata invite. Kwa most likely utapata watu ambao wana attend, tofauti na watu ambao they are not in network marketing, inabidi wafanye kazi kubwa sana kwenye kupromote. Na sisi tuna relaxigi kwa sababu tunaamini hata nikitoa poster siku tatu before the event, bado event yangu bado watu watakuja. But the thing is, tunataka watu ama tunataka watu waalike? You understand? So it's very important kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna ratiba events, tuna plan early, tunaleta kadi nzuri mapema. Na nikisema kadi, jamani, kuna baadhi ya kadi zinakujaga kwenye groups. Unaona mtu amevaa miwani, sijui mtu ameinama chini. Yani like inabidi tuwe tuna professionalism. Kuwe kuna multiple speakers with different stories kwenye hiyo event yako, isiwe wewe mwenyewe. Most of the time kama unataka iwe effective, yes, multiple speakers, have end in mind. Unataka watu baada ya ile event wanunue products, unataka watu kwenye ile event baada ya ile event wawe na wawe wameenjoy, unataka watu wa join business, so that uweze kujua the details na what kind of speakers ambao unataka kuwa nao kwenye event na jinsi ambavyo event yako unataka iweje. All right? Think hard on how to make it exciting. For me, I want to have an event ambayo kweli watu wana enjoy on top of kuwa na nondo tu all the time. And the best way also ni kuhakikisha kwamba unakuwa na watu wengi wako involved, ili waweze ku own the event. Kama ni timu yako, basi anza kuwauliza kuanzia date, jamani, mnataka hii event iwe lini? Umeona, mnataka theme iwe lini? Yani wakati unaiplan ile event, kuwa na watu ambao unawa involve ili na wenyewe feel kama vile na wenyewe wamekuwepo part ya hiyo event, ili waweze kualika wakiwa na mzuka zaidi. On the day of the event, yes, tupendeze, naenda haraka haraka, get to the venue early, tupendeze jamani. Of course sina wasiwasi, Forever tunapendeza sana all the time, yeah. Lakini get to the venue early ili uweze ku create memories. Now nikaongeza with many other people. Jamani, ukifika pale usipige picha wewe mwenyewe ukapost kwenye social media uko mwenyewe, ama ukaja ukapost na ile ya ukumbi ya watu wote. Piga picha na watu wengi uwezavyo. Hata unapopost kwenye social media uwe na watu wengi. Me personally, I believe into wengi, wingi. Wingi inasaidia kuonesha kwamba okay, kumbe sio wewe mwenyewe, kumbe kuna so many other people. Unawafanya watu wawe more curious. Do not settle. Do not settle namaanisha ukifika pale usikae tu uko na simu yako all the time jamani. Najua inabidi saa ingine tufanye nguvu nyingi sana jamani kuwafanya watu waamke kucheza na nini. Guys, ukiwa pale ukawa na have fun, trust me, hiyo event itakuwa impactful kwako. Lakini ukifika tu kama umekaa tu pale, haikusaidii. Yani utatoka kama ulivyoingia. Lakini mtu ambaye ikifika kipindi cha kucheza mziki anacheza, kipindi cha kupiga makofi anapiga. And by the way, nimeweka kupiga makofi makusudi kwa sababu tunataka event ziwe interactive. So kwa sababu tunataka event ziwe interactive, hata kama ni event yako, just know kwamba mtu mmoja anapopiga makofi, kimeongelewa kitu ambacho kinatakiwa kupigiwa makofi, mmoja akipiga makofi ndio ukumbi wote unapiga makofi. Makofi hayaanzagi kwa watu wote, anaanzaga one person and then yanaambukiza. So tujitahidi kuhakikisha kwamba tunakuwa tunasaidia events ziwe zimechangamka kwa kupiga makofi, kwa ku celebrate together. Okay, of course, be keen to learn. Now, after an event, it's very important, especially kama ni mtu mpya, haujawahi kukutana na viongozi wengine wengine, usiondoke pale bila kupata upako. So kama ni mtu mpya, jamani, one thing ambacho tunatakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba una shake hands na all the top leaders. Piga nao picha.
Umeona, unajua mtu ambaye alipunguaga, umemwona Saidi pale, piga naye picha, kachukue before and after picture yake, post pale. Yani itasaidia kwa sababu ili upate event isiwe tu pale upata mzuka, ikusaidie kuweza kuletea business after. You understand? Na by the way, kama mtaenda kupiga picha na leaders, msiwatage, don't tag leaders, don't tag leaders, because ukiwatag watu wataenda kuangalia page yake, then utashangaa prospects wako walikuwa wanatakiwa kufollow wewe, wamekufollow sasa, lakini kwenda kujoin kwa. I'm not saying it's bad, but I'm saying usiwapelekee followers watu wengine. Unless kama wewe ni team leader alafu una team yako, follow, tag team yako, kwa sababu watu followers wako ni vizuri wakaenda pia kwa team yako. Okay, kama wewe ni mtu mpya, don't tag your leaders. I'm sorry leaders, but that is a secret, ladies and gentlemen. I hope mna communicate. Now follow up immediately. Usikae event imeisha leo Jumamosi ukaenda kuwacheki watu Jumatano inayokuja. Follow up immediately. Unajua watu wako ulioalika, check. Ujue nani amekuja, nani ambaye hajaja. You understand? And of course, hakikisha kwamba unauliza hii magic question. Whether ni Zoom meeting, whether it's a virtual event or it's a physical event, the magic question is umependa nini kwenye huu mkutano? Umependa nini kwenye hii meeting? Umependa nini? Not sio umeonaje? Umeonaje? Unajisikiaje? Ah, umependa. That's the magic question. Kwa sababu unataka kumsaidia prospect wako na kwa kumdirect kuwaza vile vitu ambavyo ni positive walivyoviona. Akisema umejisikia, anaanza kwambia bwana, event imechelewa kuanza, imetumia muda mrefu sana, sijui ni nani. Those are the negative things ambavyo hutaki kama feedback. Muuliza mtu umependa nini, ataanza kuambia kwanza watu mmependeza, I love the energy. Yani ile feedback inakupa mzuko wa kujua okay, hapa namaliza vipi. Alafu watu wengi baada ya event unakuta sehemu mtu anakuambia basi ngoja nitamwambia kiongozi wangu akupigie. Amekuja kwenye event kashamsikia yule kiongozi, usitake tena kiongozi aanze kumcheki. Baada ya pale muulize okay, ile swali ni unaanza lini biashara? Yaani hilo swali hata kama wewe ni preferred customer, hata kama ni assistant supervisor, usihisi kama vile hauna haki ya kuuliza. Ulize hilo swali kwa sababu kama yuko motivated tayari. The next thing is umependa nini? Yes, unaanza lini biashara? Akwambie. Because tayari is sold out with the business. So usimsubirishe mpaka uje kama of course utahitaji kiongozi wako, yes. Na maybe as I said, kama utaenda kushake now hands, best nenda na prospect wako ili kusudi aweze kufanya nini? Aweze kuongea naye na aweze kuonana naye. Okay, and then promote the next event by bringing the vibe on the previous one. Kwa hiyo kama tutakuwa kama events zinazokuja labda tunaweza tukawa tuna labda hashtags maybe, to just create that vibe. Tunaweza tukawa tuna theme kwa ajili ya social media na vitu kama hivyo, ili kusudi mtu afeel kama vile nimemiss a lot, event inayokuja lazima niwepo. Okay? And yes, especially kwa team leaders ni vizuri sana kuweza kuwa tuna assess events, guys. Attendance, yes, lakini how many guests wamekuja, sio tu wamekuja watu wangapi, ni timu yangu wamekuja wengi, but wageni walikuwa wangapi, ili tuweze kujua tunaweza tukaimprove vipi as tunaendelea. For Zoom events as are finishing, one is kama una event yako ya Zoom ama hata kama ni business presentation ama hata kama chochote, cha kwanza mimi ambacho waga naonaga ni muhimu sana ni kulog in early, at least 15 minutes earlier, ili kusudi uweze kupata muda wa kuambia watu tumeshaanza, ili watu wengine waweze kujoin, kwa sababu watu wengine wanakuta wana join event ama wana join 15 minutes early later, but kama umeanzisha mapema, then it's easy kwa watu wako wengi kuweza kujoin on time. It's better to have your video on. Okay, so I'm sorry, usiniulize kwa nini sasa hivi sina video. Maybe it's not an event, but it is an event, definitely. But ukiwa na video ama picha kama hivi, kuliko kuwa tuna jina limeandikwa hapo, I think for me it's actually better. Inamsababisha mtu aweze kuwa more effective, ama rather aweze kuwa more keen. Ask random questions like mmeelewa na vitu kama hivyo, ili kuweza kuhakikisha kwamba kama unasema like, kama umeelewa kitu fulani, ama kama ni nani, andika namba 1, something like that, kama ni za Zoom, ili kuweza kujua kama people are with you, you understand. Ask people for interaction, that is what I mean. Oh, ask different people to speak in between the events. Kama ni business presentation, then usiwe na speakers wote wanakuja kuongea mwishoni. In between, baada ya kuintroduce forever, kuwa na mtu ambaye ataongea pale. Maybe ukishaongea incentive, kuwa na mtu anaongea pale, kwa sababu kama ni Zoom ukiongea muda mrefu sana inakuwaga inamsababisha inampunguzia mtu ile keenness, anakuwa hayuko makini zaidi. The shorter the best. Also celebrate people kwenye event yako, hata kama ni business presentation. Kama ukiwa na a few people ambao wametoka wamefanya force, kama mfano ni business presentation ambao unaifanya, bao waliofanya 4CC, unaweza ukawa celebrate kwenye business presentation almost every week.
I think inasaidia sana kuweza kuwapa especially the prospects, kuwapa ile mshawasha wa kutaka kuanza biashara as soon as possible. Yeah, do your best every time. Guys, tunakumbushana all this because tuko na incentive nyingi ambazo zinakuja. One of the incentive is ticket ya Dubai, I believe. Can I see nani ambaye atakuwa na sisi in Dubai jamani? Can I see nani ambaye atakuwa na sisi Dubai? Okay, lakini personally me, I'm very, very, very excited na hii trip. And of course every other incentives, lakini kuna zile ambazo nao ni compulsory. Ukiwa una event, una invite watu kwenye event, obviously utakuwa 4CC achiever, obviously utakuwa unauza, obviously utajenga team, you understand? And so these are just some of the things ambavyo ni icing on the cake. Lakini one other thing ambacho tuna kiinsist sasa hivi, na ndio maana tunaongea all these things, tunakumbushana kila siku, ni Eagle Manager. So naomba niwakumbushe kwamba it's an incentive ambao hata kama leo uko hapa ni mtu mpya umeanza, unaweza ukahakikisha kwamba unakuwa na events zako ndogo ndogo nyingi, unakuwa unatumia events kubwa ambazo zipo, kuwa manager the next 3 months, the next 4 months. Umekuwepo kwenye biashara kwa mwaka, miaka miwili, and make a commitment, you understand? And kama ni managers tuko hapa jamani, tumesema huu mwaka tunaenda Eagle Manager. And so one of the ways zitakazotusaidia kuweza kuwa na growth kwenye biashara yetu ni kuwa na watu wengi ambao wata attend events. And so naomba to commit kwenye kuhakikisha kwamba tuna promote as much event, as many, tuna promote events as much as we can, because guys, we can be Eagle managers and we definitely have to be Eagle managers. And I love this. One of our top leader, Enos, alisema Africa for Eagle. I say Tanzania for Eagle. I say East Africa for Eagle. I say Burundi for Eagle. Guys, because we can. And so one of the effective way ni kuhakikisha kwamba tuna show up na tuna show up na wageni kwenye events ambazo zinakuja. Asanteni sana na napenda kuwatakia mafanikio. See you all at the very, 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 very top.